Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte
Mjomba wa busara.
mjomba bwana. Mjomba bwana ameweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram ambazo zinamuonesha akiwa pale nyumbani wakiburudika, kwanza wakiwa wanasubiria subiria menyu mpaka menyu ikaiva, akaposti wako mezani wanapiga menyu.
Mm. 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 Wanakula. Kwa manake ni maisha yale yale ya Zari the Boss Lady.
Yeah.
Kwa sababu na pia tuliwaona wapo na Zari the Boss wanakula chakula, tuliona wakiwa wanaburudika pia wanacheza manini, watoto wanaangalia movie, tuliona.
Na inaonekana hapa labda ndo kipimo cha mwanamke ambaye atakuwa ni wa Diamond ni nani.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana alianzia Zari, amekuja wamempima, wamechukua document, wameweka pembeni.
Wameshamaliza.
Amekuja Tanasha, na yeye wameenda kumpima, wataangalia, wataangalia, wataangalia.
Mm. Atakuja Hamisa.
Ustaarabu ataweka pembeni, atakuja sasa tunapoelekea tunaenda karibu. Atakuja na Hamisa pia.
Mm. Atakuja Hamisa pia na yeye wanasema kwamba tunakupa last chance. Jitetee kama unaweza kujitetea kuweza kuwa mwanafamilia. Unajiteteaje sasa?
Kwa sababu yani manake akifanya hivyo manake kuingia kwenye familia ya Diamond mpaka upitie vigezo fulani.
Mm. Mm. Kama vile maombi ya kazi, interview fulani hivi, mtapangiwa siku, ila assessment mnafanyiwa pale,
Kuna zingine zile ambazo mtu haongei.
Anakuwa anakutazama tu.
Anakutazama tu.
Mm. Anarusha hata kule simu yake kakra, aone unapita alafu anaangusha kitu, unasema aone, je, utaendelea na shughuli zako au utachukua simu yako umletee?
Au utachukua umletee.
Mm. Kwa maana yake akisema ngoja acha tu, unataka kuchukua tu acha tu. Sema huyu hapa alikuwa anataka kuniletea.
Max. Max.
Endelea tu mama na kazi yako, sema tayari. Lakini unasema umeangusha simu alafu kaendelea na kazi yako. Alafu unasema huyu hapana. Ah, tuendelee tuone.
Huyu siku nimezeka.
Mm.
Labda niko kitandani.
Nahitaji huduma.
Nahitaji huduma, atapita tu.
Itakuwa atakuwa ananipitiliza. Kwa hiyo Mama Dangote na Uncle Shamte wameenda kule kula bata.
Nenda kule kule bata.
Kwa sababu kaja mwanamke na yule alikuwa ni mke wa Diamond. Hawezi akafika akaacha kupika.
Yeah.
Kwa maana yake kumbe Mondi.
Manake huyu Tanasha kumbe amekuja kwa kazi, lakini vile vile amekuja kwa ajili ya familia ya Diamond.
Mm. Kwa maana yake hakutaka na yeye chakula cha hotelini, si agize food.
Au huenda akuja kwa hiyo issue, lakini imefika ikabidi afanye hivyo kwa sababu mtoto wake anashinda pale.
Mm. Au kama tu kutuambia hivyo ili kwamba nimekuja sijaja kwa Diamond, nimekuja kwa Nandy, au nimekuja kuna lengo, zumuni la barua hii ni kwamba mimi naenda kwa Diamond. Zumuni dogo, kuna zumuni kuu. Mm? Na ile dhamira kuu na dhamira ndogo ile. Dhamira kuu ni kwenda kwa Diamond, lakini ile ndogo ni kufanya shuti, kumfanya video yangu na Nandy. Kwa kuu ilikuwa ni kwenda kwa Mondi. Mimi nahisi hivyo.
Hebu tuangalie hapo video ambazo Uncle Shamte kaweza kuziposti.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoinga.
Hey.
Hmm?
Soksi ndo zinamtelezesha.
So kama ambavyo umetoka kutazama, unaona kabisa ni raha, burudani, maisha yanaendelea.
Mm.
Bwana, maisha mazuri bwana.
Kwa najiuliza mimi kwa kupiga story pale, mama, kwa vipi huko siku nyingi sana. Walikuwa wanasemaje huko, labda huko na walikaaje Kenya? Na nahisi kule nyewe imechelewa kidogo kufunguliwa lockdown. Mama yake ilikuwa ni hatari mama. Watu kwa toki. Tupo ndani muda wote.
Hii wanakula wali nini?
Hmm?
Hii ni wali nyama, wali nyama ndizi.
Sijajua, labda ugali, ndizi, nyama, maharage.
Ugali uko wapi hapa?
Hmm?
Hii ni wali nyama na ndizi kwa pembeni.
Hmm? Hmm. Unaangalia vyakula vya watu wakati ukiwa una njaa, hujui kama leo mchana utakula. Una zoom vyakula vya watu.
Na juisi za kutosha. Naona Tanasha bwana wanapiga story na baba mkwe.
Wanamsikiliza.
Baba mkwe alikuwa anafanya yake na Tanasha anafurahia kabisa.
Mm. Kile kinani kiafrika Afrika kwetu kule, mwanamke mama mkwe, yani mke wa kijana wako kama alivyosogeana hivi Uncle Shamte na Tanasha, haruhusiwi futi 100 kumsogelea pigwa sana ndugu yangu, futi 100.
Kweli? Baba mkwe na nani?
Yaani utakuwa na mazoea na mama mkwe lakini sio baba mkwe.
Kijana naona kuwa mazoea na baba mkwe.
Na baba mkwe lakini sio mama mkwe. Futi 100 100.
Ah, jinsia tofauti tofauti.
Lakini hao kidogo si unajua nchi imeshaendelea na watu
Kumbe baba mkwe, kumbe baba mkwe. Mbona watu wana mbona baba mkwe?
mama mkwe unamsogelea?
Baba mkwe.
Unasogelea naye hivi?
Baba mkwe.
Ah, ndugu yangu wewe, kumbe wewe unasemaga sisi kitamaduni kwetu ndio nasikia unatoka misingi, najua bana unakuwa unajua mambo kama hayo. Kule vijijini kule kiutamaduni kumsogelea baba mkwe wako unakuwa futi 100 kusalimiana, shikamoo baba kule, na wewe mama mkwe pia una kule. Lakini siku hizi mambo yashabadilika, utandawazi ni mwingi sana, mnasogeleana tu, mnapiga story. Mama naambia umeamkaje mama? Upo mamangu? Yani ni kama vile mamako mzazi, yani yule mama mkwe wako. Siku hizi tunachukulia hivyo, lakini wale wa vijijini bado wanaamini haya mambo ni mbali mbali, hamtaki msogeleane hivyo kama Uncle Shamte, yani kiti cha Uncle Shamte na cha Tanasha viko karibu karibu. Yani mpaka mama Dangote yuko mbali. Kwa hiyo wako karibu karibu sana hao, wanapiga story, wanabadilishana mawazo.
Kwa hiyo kijijini hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, unakaa na baba mkwe wako, heshima gani hiyo? Unakaa na baba mkwe, yani ni makuta amekaa na baba mkwe wake hivi, binti gani yule? Hivi yule binti mlimtoa wapi? Unajua wanaweza yani amemsogelea baba mkwe wake, yani utafikiri ni mtu na shemeji yake. Unajua zile hata hana heshima kwa babake mkwe, anakaa naye karibu.
Mzee kama baba mkwe ndo kataka.
Baba mkwe sasa anamkuta huyu ni mzee mswali sana, anakaja na binti yake, mtoto mke wa mtoto wake. Wanatafasirigi hivyo, lakini inakuwaga ina maana sana, kwa sababu mimi nakaga nafikiria maana hapa ni ipi, yani hata sioni kabisa. Mimi kuna shangazi yangu, yani brother alikuwa ameoa yani ile shangazi yake na mke wake, akawa amekuja akakataa kula na brother asema siwezi nikala mimi na nani sina na mtoto, si mkulima, si nani mkwe wangu siwezi. Akasema shangazi naona usikaje, ni shangazi. Shangazi unakataa
Hata manake aibu.
kwamba siwezi mimi sasa nakulaje na mkwe wangu. Akasema sasa shangazi, mbona mnakula tu, kwani shilingi ngapi? Hapana, yani haiwezekani kabisa, itakuwa inaharibu mila yetu. Sema basi kumbe ni mila, kumbe unaweza ukala afu akavimba tumbo kwa sababu kavunja mila. Inabidi umsikilize.
Bwana, hebu tuangalie hapo video.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoenga.
Soksi ndo zinamtelezesha.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoenga.
Soksi ndo zinamtelezesha.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoenga.
Soksi ndo zinamtelezesha.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoenga.
Soksi ndo zinamtelezesha.
Hey, careful, careful. Good boy. Pole pole.
Mama Dangoenga.
Soksi ndo zinamtelezesha.